Kwani wewe ulitoka wapi? Hebu tujaribu kujiuliza watu wote. Hivi mimi nilitoka wapi? Na mimi ni nani? Niko hapa duniani ili iweje? Hebu jaribu kujiuliza, hivi kweli maana ya kuishi ni kwamba unazaliwa katoto kadogo, huna hata nguo. Unalia, mama anakubembeleza. Ehe, baadaye katoto kale kanaanza kunyonyeshwa. Ndio maana nimezaliwa ili nije ninyonye. Yaani nimezaliwa lengo lake niwe na nyonya. Baadaye katoto kanaanza kutembea, ndio lengo la kuzaliwa. Mbona kama lengo la kuzaliwa anyonye, mbona anaacha kunyonya baadaye sasa? Si angenyonya moja kwa moja tu tukajulikana. Kumbe sio lengo la kunyonya. Kumbe kunyonya ni hatua tu za kuelekea anakotakiwa kufanya nini, kuelekea, lakini sio lengo lilokuleta duniani. Na ndio maana unafika umri fulani mtoto hawezi kunyonya tena. Anaenda hatua ya mbele. Mtoto ameanza kukaa siku hizi jamani. Mshike vizuri. Katoto kakiwa kadogo kanashikwa kama gitaa. Unakashika hivi. Mimi siwezi kushika vitoto vidogo, naogopa nitakatoboa. Unakashika hivi. Kanakuwa kamelala hivi, kako slanti. Lakini kanafurahia. Wewe mtu mzima ukiwekwa hivi, mshazali hivi, siku nzima unachanganyikiwa. Katoto kaka kwenye hatua ya kuwekwa mshazali hivi. Kanacheka Je, kamezaliwa ili kaje kakae horizontal hivi? Hapana. Vertical, katakaa vertical siku moja kwa hivi. Kanafika wakati kanaanza kukaa. Watu wanasema, jamani, mwanao ameanza kukaa. Mbona mapema sana? Kanaanza kutembea baadaye pole pole. Kanaambiwa simama tete, kupe mkate, mtamu kweli. Kanacheka, kanakuwa kanafanya hivi, kanacheka mnapokaimbia. Je, kamekuja kurukaruka duniani? Kanapita pale. Kanafika wakati sasa kanaanza kunywa uji kenyewe, kanashika kikombe kanakunywa uji. Familia inafurahi kwamba mwanao anakula mwenyewe. Ile furaha ya kukaa kako kimshazali hivi, wanasahau kwamba kila mtu aliye hapa aliwahi kuwa anabebwa hivi. Hata mimi. Yaani mnajua mwanadamu anakaaga hivi, lakini pokuwa mdogo hivi. Na unacheka tu, wewe sasa hivi wekwa hivi na watu. Baadaye mtoto anavuka kwenye hatua hiyo. Anafika sasa kanaanza kutembea sasa. Baadaye kanafikisha miaka miwili mitatu. Kakifikisha minne kunyonya inakuwa kituko tena. Ukifikisha mtoto ana miaka 5 ananyonya, ni kituko sio kituko? Kwa nini si alikuja duniani kunyonya? Muda wa kunyonya umepita. Jamani, na wewe unatia aibu Mama Eliza. Mtoto ana miaka 8 bado analishwa. Si unaona sasa tena? Mtoto ana miaka 8 bado analishwa. Naona tia aibu bwana. Mtoto mfundishe kula mwenyewe. Kanakuwa kanakula kwenyewe lakini ugali umejaa mpaka machoni. Lakini atulaumu ugali umejaa machoni, ni furaha, anakula mwenyewe. Kanaweka kile, kanaweka masikioni, mwingine kidogo kanaweka puani kidogo, kamejaa mpaka kana nguo maalum za kuvishwa ili kale chakula. Mvisheni mtoto ili ale. Kanafika kanavuka pale. Kamefika hapa kanakwenda shule. Hakaendi chuo kikuu. Inabidi kaanze darasa la kwanza. Kae kanafundishwa huyu ndiye yeye kama kikombe, huyu ndiye o, yeye kama mpira, o, huyu ndiye i, ana mpira kichwani, i, huyu ndiye a, yeye ana mkia, a. Kanashika kwa namna hiyo. Na hana tatizo. Huyu ndiye B, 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 ana begi ubavuni, B, B. Kako vile kanashika, kakiona herufi, kanakumbuka ule wimbo kwanza. Kanaanza huyu ndiye I, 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 ana mpira kichwa, kanasema I, I. Mpaka leo wale tuliokuwa tunasoma sayansi, ukiwa unasoma O level kuna ile periodic table ina element 21, si ndio? Ina element ngapi? 21. Ili uzikalili paku useme lile beberu bora chinja, Ondoa figo, ehe, nene. Si yule mzungu afanya nini arudi kwao Canada. Hiyo Canada ni calcium. Sasa ule wimbo unakusaidia kuzishika zile element. Lile ni lithium, beberu bol, bora chinja, hiyo ni carbon. Ondoa figo oxygen. Unakuwa unashika o, ondoa figo oxygen. Hilo figo maana yake ni fluoride. Unakwenda hivyo hivyo mpaka ukiulizwa tu taja element 21, unaanza lile beberu bora chinja, ondoa figo. Yule mzungu si aliyekaa arudi kwao, calcium ni ya mwisho. Lakini ukiingia high school zinaongezeka element. Ukienda chuo element zinafika 104, unabadilisha wimbo tena. Unaanza lile beberu bora chinja, ondoa figo, paku unakwenda kwenye mercury kule. Ni hatua kwa hatua, maisha yamesetiwa hivyo. Unafika wakati mtoto anaanza darasa la kwanza, la pili, la tatu, bado hapo anatandikiwa kitanda. Mwanangu lala. Kanafunikwa kitanda, kanabembelezwa, lakini sasa kameacha kulala na wazazi. Kameanza mtoto amekuwa mzima yule asilale na wazazi. Usiku wazazi wamelala, kanaamka, mama, mnafanya nini mama? Au kanamwambia baba yake, wewe mwache mama yangu. Kanaanza na kuambia watu, mimi kasirika sana, baba kandamiza mama yangu. Inabidi sasa wazazi waseme kwamba amekuwa mkubwa, atafutiwe chumba chake. Unaona sasa, yule aliyekuwa anawekwa mshazari hivi sasa hivi sasa inabidi awe na chumba chake. Kanasema kabisa, baba anamkandamiza mama. Kenyewe kanajua kwamba unataka kumuua mama. Kwa sasa chumba anabadilisha chumba. Kanaanza shule darasa la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita, la saba. Kanaanza na kukoroga chai sasa. Baadaye form 1. Kanaanza na kuongea na kenyewe, kanaanza sasa na kuona aibu. Zamani akivua nguo anatembea. Unajua wanawake na wanaume kwenye umri fulani hakuna tofauti. Unakuta vitoto vya kike na vinacheza pamoja tu. Sasa kameshakuwa kakubwa, kameshajua mimi ni mwanamke, kakikaa kanakaa namna hii. Hata kuongea hakaongei tena, kanakuwa mwanaume naye ashajua mwanaume. Hatua zinaenda, hatua zinaenda mpaka unasikia chuo. Mungu alishayapanga hayo yote. Mpaka unasikia sasa anachumbiwa na yeye. Baadaye yule yule aliyekuwa katoto kadogo kanakaa mchazali, na yeye ni mjamzito wa katoto kengine, na yeye na hakumbuki, na yeye ana mume, na yeye ana familia. Inakwenda hivyo, miaka inakwenda. Mungu amepanga kwamba kila mtu apige hatua kimaisha. Ndio mpango wa Mungu. Hakuna kitu ambacho mtu anaweza kufanya kinachotokana na bidii yake peke yake. Kila kitu unachofanya ni Mungu amekujalia, sio wewe mwenyewe.